Huyu ni shemeji yangu. Ehe, lakini leo tuendelee bro.
Na shemeji amekubali kwa raha za Yanga.
Kwenye gari ndani alikuwa na jezi ya Yanga.
Ana ni Bongo 25 24 ole wenu mkosi.
Kabadilisha tukampa jezi ya Simba. Tukampa jezi ya Yanga.
Ndio.
Na kwa sasa hivi Yanga the best team Tanzania.
Yeye mwenyewe amesema.
Yeye amekubali. Muulize hapa.
Unathibitisha hilo.
Aseme. Aya.
Ah, basi tumeelewa. Tumeelewa.
Bwana, kiukweli bwana, mechi ilikuwa nzuri.
Ndio.
Tumepambana vya kutosha.
Ndio.
Ingaje kuna makosa hapa na pale madogo madogo yametokea. Unajua unapofanya mabadiliko kuna mawili. Eza ikacheza vile ambavyo wewe ulitarajia ama mambo yakabadilika kama vile ambavyo haukutarajia. Kidogo ile sababu kidogo imetukosti kidogo. Lakini tunashukuru Mungu mpira umesha salama salimini. Tungefungwa au tunge draw, watu wangeongea maneno mengi sana hapa. Ila kwa sababu tumeshinda, watu wana furaha. Nilo tu kwa mimi kusema, sina lingine bro.
Sasa sababu gani ambayo unahisi kidogo haikuwa sawa kwa upande wako Aziz Ki, Clement?
Aziz Ki iko safi, iko sawa. Clement kidogo anakuja, lakini pressure ya game ilikuwa ngumu. Ingaje Kisinda katupa ushindi, lakini sababu yake haikuwa nzuri kwa sababu kwanza Kisinda unajua Kabi, si unajua eh? Anacheza kama Faza Kabi. Ametoka Mozambique nadhani eh?
Ya, ametoka timu Berkane tu.
Ah, no, ametoka Mozambique ndo kaingia Kisinda, si ndio?
Ya, ametoka muda.
Muda, si ndio eh? Yule anakaba. Ila Kisinda akabi. Hiyo ndio shida iko hapo. Ingaje katupa ushindi tunafurahi, lakini kusema kweli tuko down wote. Yeah.
Kwa hiyo kwa ushindi ambao umepata da Young Africans siku hii ya leo, pengine ndo nafasi sasa ya kuhakikisha kwamba hili kombe la shirikisho linachukuliwa na wananchi.
Iko 50-50, huwezi kusema ndio au hapana kwa sababu bado tuna changamoto kubwa sana, bado tunapambana. Lakini asilimia kubwa tunaweza tukapambana tukachukua kombe.
Vipi mkienda ugenini sasa na TP Mazembe?
Sasa hivi tunapiga. Huyu mtu wetu si kama mwali wetu tu. Mzee ushatoa mahari na nini tena tabu.
Wanasema bwana wa Kongo leo mmekutana.
Unajua ndio tukutana ndio wa Kongo, lakini huku ni Yanga, kule ni Mazembe. Unaweza mtu mwingine akalalamika kwamba bwana, mbona Yanga inachezesha tu sana watu wa labda wa nje kama hivyo wa Kongo, lakini tunaangalia quality ya mchezaji.
Ndio.
Kama ndani hakuna mchezaji, labda usajili. Na ndio maana TFF wakaongeza idadi ya kusajili wachezaji wa kigeni. Mwanzo sasa hivi kwa 12 kitu kama hiko, 12 11 wameongeza idadi, maana naona kwamba kuna uhitaji wa watu wa nje wa kigeni. Yeah, iko ndio kishitokea. Kwa hiyo
Siku mbili tofauti zimezaa magoli 7 kwa Mkapa. 3-0 Simba Sports Club na Raja, 3-1 Young Africans na Mazembe. Yanga kishinda, Simba akifungwa.
Aha, so
Kwa hiyo haya magoli ambayo yamezalishwa na Mkapa, tuendelee na ule msemo kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kwa Simba, au msemo sasa umehamia kwa Young Africans?
Ile ni slogan yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa uwezo kusema kwamba wasiitumie, hapana. Jana ni bahati mbaya, tumetokea bahati mbaya, na inapotokea bahati mbaya, huu ni mpira, kuna kufungwa na kuna kufunga na kuna kudraw. Kwa hiyo mimi ninachokuambia kwamba mashabiki wa Simba wasikasirike, wasipaniki, timu yao ni nzuri na bado slogan yao ibaki kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sio zali tu jana Simba ilikuwa zali, lakini wanacheza mpira mzuri, wampress vizuri, ni mistake ndogo ndogo tu za baadhi ya wachezaji. Ila tutakaotafuta mtu pale mbele wa kusimama mbele pale. Hawana mtu mzuri pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwanza hongera pia kwa kumbadilisha mtu kuwa mwananchi.
Haina shida, haina shida. Uka tayari shughuli ishaisha.
Shughuli imeisha.
Imeisha shughuli.
Yeah, leo.